Karibuni sana. Video hii nimeitoa kwa sababu ya kujibu hoja za Mwalimu Kisieza ambaye ameonekana kwenye mitandao akijaribu kufanya counter ya somo ambalo nilikuwa nimelitoa la Elijah of the Last Days. Ni somo ambalo nimeweza kulizungumzia katika sehemu nne, lakini amezungumzia sehemu ya kwanza tu. Nataka tufuatilie hoja zake tuone kama ziko na uzito, maana aliweza kunitaja na mimi pia nimeingia ili kwamba niweze kusawazisha. Hebu tumsikize Mwalimu Kisieza.
Maana maneno haya aliyazungumza kwa mtandao, hata nami ninataka nimjibu. Nitaanza na hiyo Elijah message. Maana Elijah message ambaye Frank ametoa, yeye anatumia tu, yani ujumbe ameandika ni Elijah message, lakini unapoingia ndani kusikiza Elijah message unapata ni malalamishi, ni kuongea mbaya, ni kujipiga kifua, ni kutukana watu. Leo wana matengenezo ambaye wanaongozwa na Frank na Ndacha, wana matengenezo hawa. Wao wanasema ya kwamba wao ndio Elijah. Wana matengenezo hawa wa sasa. Wao wanapozungumza wanasema wao ni Elijah, ya kwamba walitoka kwa system na wakaenda ili kwamba wafanye matengenezo mahali wako. Nitasoma fungu hilo hilo, maana ukisoma Matendo ya Mitume 8:36, wakati towashi alikuwa amelemewa, ukianza 29, wakati Mungu anamtuma Filipo, Filipo alianza na fungu hilo hilo lenye towashi alikuwa analisoma na alielewi. Sasa mimi naanza na fungu hilo hilo ambalo ndugu yetu Frank alianza nalo ya Malaki 4 aya yake ni ya 5. Hiyo ndio fungu mimi naanza nayo, Malaki 4 aya yake ni ya 5. Maana alisoma wakasema wao ndio Elijah, wana matengenezo. Tunataka kuangalia kama wana matengenezo ndio Elijah. Inasema hivi, Malaki 4 aya yake ni ya 5. Naomba nianze 4 maana kuna pointi iko pale. Inasema, ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyemwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam amri na hukumu. Anaanza kisema kitabu cha Malaki ndio kitabu cha mwisho kwa Old Testament, na anaanza akisema kumbukeni torati ya Musa. Watu wakumbuke torati ya Musa ambaye aliwaamuru watu kule Horebu. Verse 5 akasema, angalieni nitawapelekea Eliya nabii. Kwanza ameanza na watu wakumbuke torati ya Musa. Ya pili anasema, angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana. Eliya nabii atapelekwa kabla haijaja siku ile ya Bwana. Kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na kuogofya. Kuna siku ya Bwana inakuja ambaye ni kuu na ni ya kuogofya. Sasa Mungu anasema angalieni, kumaanisha wale watu ambao hawataangalia watapotea. Sasa anatuambia tuangalie, maana Eliya anakuja kabla siku ile kuu ya Bwana. Yaani kabla Kristo haje lazima nabii. Verse 6 akasema, Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, hili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Verse 6 nitaiaddress baadaye. Sasa Mungu anasema kabla siku ya Bwana kuja, atawapelekea Eliya. Kiingereza tunasema the spirit of Elijah itakuja kabla siku ya Bwana haijaja. So Elijah sio mtu individual. Leo huwezi simama na useme mimi ni Elijah. Hapana. Elijah si mtu individual. Elijah anapozungumza the spirit of Elijah, ni lazima tuangalie, turudi New Old Testament, tuulize huyu Elijah ambaye anatajwa kwa Malaki, tuulize ni nini alifanya, ama spirit ya Elijah ilikuwa nani?
Kwanza kabisa, Frank na Ndasha hakuna mahali walisema wao ndiyo Elijah. Hiyo inaitwa kushuhudia jirani yako uongo. Frank na Ndasha, in fact hakuna mahali Ndasha amefundisha kuhusu Elijah. Hilo ni jambo la uongo. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu unafaa kuepuka na uongo. Ni mtumishi Frank amefundisha akiwa peke yake. Mtumishi Frank anajua Biblia na anajua roho unabii. Roho unabii na Biblia inasema ya kwanza, inasema nikusomee andiko moja hapa katika Testimonies for the Church volume 3 page 62 paragraph 1. Inasema those who are to prepare the way for the second coming of Christ are represented by faithful Elijah. Those. Kwa hivyo ni watu wengi, wana matengenezo ni wengi dunia nzima, si kikundi cha Frank na Ndasha. Hiyo ni chuki kwa watumishi wa Mungu. Jambo la pili, ukisoma katika Luka 1:17 inazungumzia Yohana Mbatizaji aliyekuja kwa nguvu na roho ya Eliya. Kwa hivyo ukitaka kujua Eliya ni nani, tunaangalia pia tabia ya Yohana Mbatizaji. Inasema naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Waliotengenezwa na nani? Yohana Mbatizaji. Yeye ni mwana matengenezo. Kwa hivyo kudai ya kwamba Yohana Mbatizaji ama Eliya si mwana matengenezo, hiyo si kweli. Roho Nabii inasema katika Spiritual Gifts Volume 2 page 44 paragraph 1 inasema John was a representative of the people of God in the last days, the people to whom God has committed important and solemn truths. Kwa hivyo hawa watu ni wengi dunia nzima, si Kenya peke yake. Kwa hivyo ukishinda ukisema Frank na Ndasha, kidogo utakuwa unakosea. Wana matengenezo ni wengi. Na kukuonyesha tu ya kwamba Yohana ni mwana matengenezo halisi, na tutakuonyesha kwamba Yohana alikuwa na kanisa na alikuwa na shule yake. Kwanza tunaambiwa hivi katika Spiritual Gifts Volume 2 page 43 paragraph number 2, tunaambiwa John was to lead out as a reformer, alikuwa aongoze kama mwana matengenezo, and by his abstemious life and plain dress rebuke the intemperate habits and the sinful extravagance of the people. Kwa hivyo kama alikuja kwa nguvu na roho ya Elijah, inamaanisha alikuwa mwana matengenezo. Kwa hivyo wana matengenezo ndio wanaandaa dunia kwa sababu ya kuja kwa Yesu. Sasa inalingana kama wewe ni mwana matengenezo. Ukitaka kuandaa dunia kwa ajili ya kuja kwa Yesu mara ya pili, lazima uwe mwana matengenezo. Takuja kuangalia andiko la mwisho kusindilia pale. Inasema katika Spiritual Gifts Volume 2 hiyo page 43 paragraph 2 ikiendelea, inasema John was to reform the children of Israel and turn them to the Lord. He had the promise that God would work with him. He was to turn the hearts of the fathers to the children and the disobedient to the wisdom of the just, to make ready a people prepared for the Lord. Kwa hivyo alikuwa ni mwana matengenezo. Elijah alikuwa ni mwana matengenezo, na wana matengenezo wako dunia nzima, si Kenya peke yake. Kenya ni nchi mojawapo tu ambayo wana matengenezo wapo.
Tanzania wapo, Uganda wapo, Burundi wapo, Marekani wapo, Britain wapo. Kwa hivyo mdomo yako isije ikakaa kwa Ndasha na Frank. Sisi tuko hapa Kenya tunaongoza wana matengenezo wengine ni wengi. Ni wengi. Kuna wale hawaonekani, wako manyumbani wanafanya kazi ya Mungu ya wana matengenezo. Kwa hivyo kwanza tunapoingia katika point ya Mwalimu Kisieza ni ya kwamba ameshuhudia jirani yake uongo. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, unaposema ya kwamba hawa si wana matengenezo, hiyo kwanza si kweli. Walikuwa ni wana matengenezo, reformers. Reformers wanajaribu kurudisha watu katika misingi ya kweli. Hebu tuendelee kumsikiza Mwalimu Kisieza anapoendelea kujenga hoja ili kwamba tuweze kumsikiliza zaidi. Karibu.
Kiingereza tunasema the spirit of Elijah itakuja kabla siku ya Bwana haijaja. So Elijah sio mtu individual. Leo huwezi simama na useme mimi ni Elijah. Hapana. Elijah si mtu individual. Elijah anapozungumza the spirit of Elijah, ni lazima tuangalie, turudi New Old Testament, tuulize huyu Elijah ambaye anatajwa kwa Malaki, tuulize ni nini alifanya, ama spirit ya Elijah ilikuwa nani ama ilikuwa gani? Tuende kitabu cha Wafalme wa Kwanza, pale ndo tunapata historia hii ya kwamba kulikuwa na makundi matatu, na makundi haya matatu ndiyo ambayo yanafunga historia. Wafalme wa Kwanza 16, nitaanza aya yake ni ya 29, inasema hivi. 16:29 Wafalme inasema Ahabu mwana wa Omri alianza kutawala juu ya Israeli katika mwaka wa 38 wa Asa mfalme wa Yuda. Akatawala Ahabu mwana wa Omri juu ya Israeli katika Samaria miaka 22. Ahabu anatawala, kumaanisha Ahabu ni mfalme ambaye anatawala. 30 inasema Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote waliomtangulia. Ahabu ni mfalme. Mfalme huyu Ahabu akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia. Shika point. Ahabu ni mfalme wa Israeli. Mabaya gani ambaye Ahabu alifanya? 31. Ikawa kama ingelikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamwoa Jezebel binti ya Ethbaali mfalme wa Wasidoni, akaenda akamtumikia Baali, akamsujudia. Makosa ambaye Ahabu anafanya, nataka ushike point. Makosa ambaye Ahabu anafanya si makosa ambaye Israeli imefanya.
Wahubiri wengi walioko chini ya mfumo wa GC ulioasi mara nyingi hufikiria hivyo, ya kwamba wanaweza kuwa chini ya system hii na wasihesabiwe dhambi. Unamsikia vile ndugu Kisieza anavyosema makosa ya Ahabu haikuwa makosa ya Israeli, kuleta dhana ya kwamba wale ambao walikuwa ni Israeli wa kawaida hawakuhesabiwa dhambi hiyo. Lakini hebu sikia, siku zote wale ambao ni washiriki ama wale ambao wako chini ya mfumo ulioasi wakikubaliana na uasi huo na wakiendelea kuwa chini ya mfumo ulioasi, wanaonyesha kwamba wamekubaliana nao. Israeli waliasi, na Biblia inasema pamoja na Roho Nabii. Ninaanza na Roho Nabii, Prophets and Kings page 114 paragraph number 2. Dhambi ya Israeli kwa jumla ilikuwa ni ipi? Inasema hivi: Not only did Ahab introduce Baal worship at the capital city, but under the leadership of Jezebel, He erected heathen altars in many high places. Kasimamisha madhabahu yake. Where in the shelter of surrounding groves the priests and others connected with his seductive form of idolatry exerted their baleful influence until well nigh all Israel were following after Baal. Kwa hivyo Israeli yote iligeuka ikaacha Mungu na ikaingia katika ibada ya Baal. Kwa hivyo kusema ya kwamba makosa ya Ahab haikuwa ni makosa ya Israeli, kwanza hiyo si kweli. Tayari Israeli yote ilikubalia. Ni sababu gani Israeli ilikubali ibada ya Baal? Kila mmoja pale Israeli. Na leo nitakuonyesha tunapoendelea na somo hili, tuone mahali Kisieza anapoelekea. Ukisoma maandiko mengine katika Biblia inaonyesha kwamba viongozi wanapoasi, wale ambao wako chini ya uongozi huo pia huwa wanaasi. Isaya 9:16 inasema, kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia. Sasa wataangamia kwa sababu gani kama wao wanaongozwa tu na hawajaingia katika hiyo ibada? Kwani Mungu ni Mungu aina gani? Mungu anasema wameangamia ni kwa sababu wamekubaliana na ibada ya uongo ambayo viongozi wameleta. Kwa hivyo wale walioongozwa na uongozi ulioasi pia wataangamia. Unaona? Na Mungu anasema viongozi wanapoleta ibada ya uasi na uasi wanapoungana na Jezebel, hata washiriki wanakubaliana nao na wanaangamia. Nasoma Yeremia 2:12 na 13. Inasema, enyi mbingu staajabuni kwa ajili ya jambo hili, mkaogope sana na kuwa ukiwa sana, asema Bwana. Kwa maana watu wangu, anazungumzia Israeli, hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika ya vujayo yasiyoweza kuweka maji. Mungu anasema Israeli yote wamemwacha. Vitu ambavyo vilianzishwa na viongozi, sasa Mungu anasema Israeli yote wameingia katika uasi. Hakuna mahala ambapo katika Biblia viongozi waliasi kivyao. Wale ambao wako chini ya mfumo huo mara nyingi wanakubali. Ndio unaona ukisoma Wafalme wa Kwanza 17 inasema Eliya akasema hakutakuwa na mvua, hakutakuwa na umande katika Israeli. Hakusema hakutakuwa na mvua katika nyumba ya Ahab. Alisema Israeli. Israeli yote ilikuwa imeasi. Kama Israeli haikuwa imeasi, Mungu angesema hiyo mvua isinyeshe mahala ambapo Ahab yuko. Lakini Mungu hakusema hivyo. Alimwambia Elijah, nenda ukatangaze Israeli yote, hakutakuwa na mvua wala umande. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba Israeli yote walikuwa wamefuata mfumo wa Ahab na Ahab ndiye alikuwa kiongozi. Hebu tuendelee kumsikiza Mwalimu Kisieza anaelekea wapi, maana ninajua anaenda kusema ya kwamba viongozi ndio waliasi, lakini Israeli haikuwa imeasi, maana wao wako chini ya mfumo huo ambao umeasi. Sasa wanataka kucheza safe, lakini wacha tumsikie, tusije tukamweka maneno anakoelekea. Sikiliza.
Makosa ambaye Ahabu alifanya, alienda akamuoa Jezebel binti ya Ethbaali, na si kumuoa peke yake. Alipomuoa Jezebel binti ya Ethbaali, kitu alifanya, akaenda akamtumikia Baali. Baada ya kuoa Jezebel, Jezebel walikuwa wanaomba Baal, inaitwa Baal worship, ndio walikuwa wanaomba. Sasa wakati Ahabu anamuoa Jezebel, Jezebel akamshawishi Ahabu. Ahabu akaanza kumwabudu Baali, akamsujudia, akaabudu Baali na akamsujudia. Sio hiyo peke yake, akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyojenga huko Samaria. Si kusujudu peke yake, alienda akamjengea Baali madhabahu, yaani akamfanyia ibada, akamjengea kanisa, akawacha kanisa la Mungu, akaenda akamjengea Baali madhabahu.
Kuna mambo matatu hapa. Ahabu mfalme wa Israeli akafanya yaliyo machukizo, akaenda akamuoa Jezebel. Baada ya kumuoa Jezebel, akatumikia miungu ya Jezebel, akaabudu Baali na akajengea Baal madhabahu. Swali ninataka Frank anijibu. Hapa kuna Jezebel, hapa tuko na Ahabu mfalme wa Israeli, na hapa tuko na Baal, na hapa tuko na madhabahu. Ni wapi Seventh Day Adventist ambayo iko chini ya uongozi wa General Conference, ni wapi imetajwa hapa?
Mwalimu Kisieza anataka General Conference itajwe katika Wafalme wa Kwanza 17. Hili ni jambo la kusikitisha tena la kushangaza. Historia inajirudia. Biblia imejengwa katika msingi huo, na hata leo nabii inatushauri na tueleza vizuri. Ukisoma Testimonies for the Church volume 5 page 160 paragraph 2, Dada White anasema Satan's snares are laid for us as verily as they were laid for the children of Israel just prior to their entrance into the land of Canaan. We are repeating the history of that people. Dada White anasema Waadventista wa Sabato wanarudia historia ya Israeli. Inamaanisha Seventh Day Adventism ndiyo Israeli ya leo. Kwanza nijenge hiyo mada iweze kueleweka. Kwa hivyo kama Israeli ya zamani walikuwa na uongozi ambayo ni Ahab, hata leo kutakuwa na viongozi ambao tutaona ni General Conference. Kwa hivyo hiko sawa kabisa. Sijui ni wapi mwalimu anakanganyikiwa. Na pia tutakuja kuangalia Jezebel wa leo ni nani. Anasema katika Manuscript Releases volume 13 page 379 paragraph 2, anasema in his word, katika neno lake, the Lord declared what he would do for Israel if they would obey his voice. But the leaders of the people, unaona hapa anazungumzia viongozi. Ni vile zamani hawakuwa na jina General Conference, leo ndio wanaitwa General Conference. Zamani waliitwa the leaders of the people. They yielded to the temptations of Satan and God could not give them the blessings he designed them to have because they did not obey his voice but listened to the voice and policy of Lucifer. Viongozi wa Israeli walisikiliza sauti ya Lucifer. Viongozi wa Israeli wa leo, je, watafanyeje? General Conference. Anasema this experience, hali hiyo hiyo, will be repeated, itarudiwa in the last years of the history of the people of God, Seventh Day Adventists, who have been established by his grace and power. Historia hiyo ya wana wa Israeli itajirudia kwa viongozi wa Israeli ya sasa ambayo ni Waadventista wa Sabato. Men whom he has greatly honored will in the closing scenes of this earth's history pattern after ancient Israel. Viongozi wa General Conference ya Israeli ya sasa watarudia mwelekeo ama watachukua mkondo ule ule ambao ulichukuliwa na viongozi wa wana wa Israeli nyakati hizo za zamani. Kwa hivyo inashangaza mwalimu anapouliza ni wapi imeandikwa General Conference katika First Kings. Ni jambo la kushangaza, maana tayari kuna Ahab ambaye ni kiongozi wa Israeli na kuna Jezebel na kuna Israeli ambayo ni Seventh Day Adventism na kuna madhabahu, ibada yao. Ibada ya Wanaisraeli walikuwa na madhabahu yao. Hiyo ni ibada, si kanisa. Kanisa ni Israeli, lakini madhabahu walioweka ni ibada, worship service, sio kanisa vile mwalimu anajaribu kusema. Hapana. Tutataka kujua leo viongozi wa SDA wamegeuza worship ya Mungu imeelekea Baal ama ni uongo? Lakini kwanza, kabla hatujamsikiza mwalimu Kisieza, nataka tuweze kuelewa Jezebel wa leo ametajwa katika Ufunuo sura yake ni ya pili, Revelation chapter 2 verse 20.
Biblia inasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Jezebel, yeye ajitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza. Kumbe Jezebel wa kipindi cha mwisho lazima tumtambue, maana anawapoteza watumishi wa Mungu, kanisa la Mungu, viongozi wa kanisa la Mungu pia watapotezwa na Jezebel. Unaona? Hii ni historia inajirudia. Na maandiko yanasema ajitaye nabii anawapoteza ili wazini na kula vitu vilivyotolewa kwa sadaka, sadaka kwa sanamu. Historia ya Biblia inaonyesha kwamba Jezebel wa kipindi cha mwisho atawafanya watu kuzini, na Jezebel anajulikana. Ufunuo 17 inasema mstari wake ni watatu, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujawa majina ya makufuru, ndiyo huyo mwenye vichwa 7 na pembe 10. Biblia inasema huyu mwanamke wa Ufunuo 17 anasimamia kanisa la Kikatoliki, the Roman Papacy. Unaona, alikuwa na majina ya makufuru, mwanadamu anajifananisha na Mungu. Hii ni system ya ibada, Roman Catholicism. Sasa hii ndiyo system inaitwa Jezebel ya leo. Mwalimu Kisieza haya ni mambo anayajua vizuri kabisa ya kwamba Jezebel wa leo ni Roman Catholic Church, Roman Papacy. Viongozi wa General Conference leo, swali ambalo tutataka kujua kutoka kwa Kisieza, je, wameunganika na Jezebel? Na kama wameunganika na Jezebel, na hawa washiriki ambao wako chini ya mfumo wa GC watahesabiwa hawana dhambi kivipi kama watashiriki kuungana na viongozi katika ibada hii ya Jezebel ambayo inasimamia madhabahu yake? Kumbuka Elijah anaitwa reformer, maana Elijah atatengeneza madhabahu ya Mungu, atafanya reinstatement of the worship of Jehovah. Ibada ya Mungu wa kweli iko na Elijah, ibada ya miungu ya uongo iko na Jezebel na imeletwa Israeli. Tunataka kujua mahali mwalimu anaelekea na somo hili. Counsels on Health page 138 paragraph 1 inasema, in order to be purified and to remain pure, Seventh-day Adventists must have the Holy Spirit in their hearts and in their homes. The Lord has given me light that when the Israel of today humble themselves before him. Kwa hivyo Israel of today, Seventh Day Adventism. Kwa hivyo Ahab of today, General Conference. Very simple. Jezebel of today, Roman Catholic Church, Papacy. Very simple. Sasa tunataka kuangalia ni ibada gani ambayo ni tofauti ambayo imeletwa Israeli na leo viongozi wa SDA wameleta, washiriki walio chini ya General Conference ya leo wamekubaliana nayo, wahubiri wote walio chini ya mfumo wa GCSDA wamekubaliana na ibada ya Jezebel. Hii ni ibada ya Mungu gani? Hii ndiyo mada tunataka kujua mahali inaelekea, maana tayari tunavyozungumza hakuna Mwadventista wa Sabato hata mmoja, viongozi wala mhubiri aliye chini ya mfumo wa General Conference ambaye anaweza kupinga ya kwamba viongozi wa SDA General Conference wameingiana na Roman Papacy, wamefanya mkataba. Ganoune Diop anasimamia international relations katika General Conference. Yeye ndiye anatumwa katika mikutano yote ya Pope mahali anakwenda, wamefanya mkataba. Ted Wilson anapiga picha na wenzake, wanashirikiana pamoja katika kuendeleza kazi wanayoijua wao wenyewe. Kwa hivyo tayari viongozi wa SDA leo General Conference, Mwalimu Kisieza anafaa kueleza watu wameshafanya mkataba na Jezebel. Sasa Israeli Seventh Day Adventist wote wameingia katika uasi, maana tayari leo wamekubaliana na Mungu anayeabudiwa na Roma, siye Mungu wa Israeli. Maana Mungu wa Israeli yupo na kuna Mungu wa Jezebel ambaye ameletwa na anaabudiwa katika General Conference SDA. Kitu ambacho Mwalimu Kisieza hajasoma ni kitu ambacho kinaitwa Biblical Prophetic Parallels of the Bible, ambazo pia zinazungumziwa katika Roho Nabii. Zinaonyesha vile ambavyo Israeli ya zamani iliasi, Mungu akaachana nayo. Ndivyo General Conference ya leo SDA na viongozi pamoja na washiriki watakaokubali wataasi na Mungu atawachana na wao. Lakini kawaida ni ya kwamba wanajaribu kuisafisha system ambayo tayari imeasi, wakiitanisha kwamba ndiyo kanisa. Kwa hivyo nimemjibu Mwalimu Kisieza, Ahabu ni viongozi wa Israeli General Conference, Jezebel kanisa Katoliki, Israeli Seventh Day Adventist Church, Baal worship tutakuja kuangalia hapo, ndio ninaingia.
Lakini madhabahu waliosimamisha ni ibada ya Baal. Huyu Baal siye Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, hata ukina Musa hawakumjua. Na huyu ni Mungu anaitwa the Trinity God of Babylon. Tunakuja kuangalia fundamental belief number 3. Leo wana promote the Trinity God of Babylon, Mungu ambaye hajawahi kuabudiwa na Wasabato waliotangulia wala hakujulikana na baba zetu. Hebu tumsikize Mwalimu Kisieza mahali ambapo anaelekea na hili somo. Karibuni.
Je, SDA ambayo iko chini ya General Conference, wao ni Ahabu ama wao ni Jezebel ama wao ni Baali ama wao ni madhabahu ya Baali? Maana leo watu wanaitukana kanisa, wanasema kanisa imekuwa a sister to Babylon, na wanasema kwamba kanisa imekuwa Babeli, na wanasema kanisa la Mungu linamtumikia Mabaali.
Sasa tunauliza swali, kanisa la Israeli ambalo Mungu alilichagua mwenyewe, je, kuna kipindi ambacho waligeuka wakawa Babeli? Na ni yapi yaliyochangia wao kuwa Babeli? Maana Mwalimu Kisieza anasema kanisa Israeli haliwezi kuwa Babeli, ni kanisa la Mungu kwa sababu alilichagua yeye mwenyewe. Tunasoma katika kitabu cha Great Controversy page 382 paragraph number 2. Tunaambiwa hivi na Dada White: it was by departure from the Lord and alliance with the heathen that the Jewish church became a harlot. Kamata hiyo point. And Rome, corrupting itself in like manner by seeking the support of worldly powers, receives a like condemnation. Hati kanisa la Wayahudi liligeuka likawa Babeli. Kwa hivyo kanisa linaweza asi kwa sababu ya kukubali kufuata viongozi walioasi. Na hilo kanisa linapoasi, Mungu ako na watu ambao hawatafuatana na viongozi walioasi. Hii ndiyo point ambayo Kisieza hajaelewa mpaka sasa, ya kwamba Mungu hana kanisa ambalo linafuata viongozi walioasi katika uasi na katika Babeli. Dada White alipokuwa hai aliona hayo mambo, aliona hatari. Manuscript Releases Volume 2 page 380 paragraph number 1 inasema, we are in danger of becoming a sister to fallen Babylon, of allowing our churches to become corrupted and filled with every foul spirit, a cage of every unclean and hateful bird. Unaona, Dada White akaonyeshwa, Mungu akamwonyesha tuko kwenye hatari ya kuwa dada ya Babeli. Unaona? Kwa hivyo kanisa la Mungu litamwasi Mungu na kumwacha Mungu, na ni principle ambayo wahubiri wote tunafaa kujua ya kwamba Mungu ako na njia ambayo anafanya kazi. Je, kanisa linawezaje kubadilika na kuwa Babeli? Je, ni Mungu atalifanya kuwa Babeli ama ni wao wenyewe, na ni njia gani? Nataka nimkumbushe Mwalimu Kisieza ya kwamba Roho Nabii katika awamu za kwanza kwanza wa kanisa, maana kulikuwa na usafi wa ukweli na wote walikuwa katika imani moja. Ndio naona kuna statements katika Roho Nabii ambazo zinasema kanisa haliwezi kuwa Babeli. Katika sehemu za kwanza 1840, 1844 kuelekea Purity of Doctrine, kulikuwa na ukweli, walikuwa katika umoja wa ukweli, lakini walipobadilika na kuwa new organization. Sasa sikiliza, Dada White anasema kipindi chetu, anasema hivi, Testimonies to Ministers page 265 paragraph 1. Ni hali gani inayoweza fikia kanisa kuwa Babeli? Sikiliza vizuri Mwalimu Kisieza na wale ambao wanafuatilia. The world must not be introduced into the church and married to the church. Ulimwengu haufai kuingizwa kanisani na kuoa kanisa, kuoleka kanisani. Forming a bond of unity, kuwa kitu kimoja na kanisa. Through this means, kupitia njia hii, the church will become indeed corrupt and, as stated in Revelation, a cage of every unclean and hateful bird.
Kanisa litakuwa Babeli, Ufunuo 18, wakati ambapo ulimwengu utaruhusiwa na viongozi pamoja na washiriki, mitindo ya ulimwengu, mafundisho ya ulimwengu yaingie katika kanisa. Haya ni mambo ambayo hayakufanyika wakati Dada White alikuwa hai, wakati Dada White alisema ya kwamba kanisa haliwezi kuwa Babeli. Na watu wengi walio chini ya system ya mfumo wa General Conference iliyoasi huwa wanatumia maandiko hayo ya zamani. Lakini leo tunauliza, je, ulimwengu umeingia katika kanisa? Ndiyo. Dada White alisema we should not fall and imitate in the methods of the Salvation Army. Alisema tusiingie katika marching, kuinua bendera. Lakini leo ukiangalia Waadventista wa Sabato kuanzia General Conference wamekubali kitu kinaitwa Pathfinder drills, marching. Leo ni mabendera kila mahali. Mambo ya ulimwengu, wamechukua mifumo ya makanisa ya Jumapili, Salvation Army, na wameoa jambo hilo na kanisa General Conference. Makanisa washiriki wamekubali, watoto wetu wanaingia kwenye marching. Leo ukimuuliza Mwalimu Kisieza, je, haya ni mambo ambayo Mungu alisema tuyafanye? Watakuwa wenye haraka kutoa Yeremia 4:21. Tena wao wao ndio wanasema hayo ni makanisa ya Jumapili, sio wa Sabato. Mungu anasema niione bendera hata lini na kuisikia sauti ya tarumbeta, kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu, ni wenye akili kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Kwa hivyo hiyo tayari inakuonyesha ya kwamba the world has been introduced into the church. So that system has become Babylon, kwa sababu mambo ya dunia tayari imeingiwa katika kanisa. Angalia induction ceremonies ambazo ni za Pathfinders, Adventurers, wanawakisha mishumaa. Ninauliza swali jameni, hizi ibada za kuwasha mishumaa katika induction ceremonies, je, zilikuwa ni za kisabato ama ni mambo ya dunia ambayo General Conference viongozi wa SDA wameleta katika ibada, washiriki wamekubali? Ni mambo ambayo ni ya kushangaza, kwa sababu leo ukienda kwenye Freemasonic lodges unakuta na wao wanawasha mishumaa. Angalia uniforms za Freemasons, angalia uniforms za Pathfinder, angalia zinafanana, angalia uniforms za Salvation Army, angalia kanisa limekubaliana na dunia, angalia vizuri matching. Na Yesu akasema dunia ikiingia kanisani litakuwa Babeli. Sasa ni vigumu kwao walio chini ya mfumo wa General Conference kukubali ya kwamba kanisa limekuwa Babeli, ya kwamba hiyo system imebadilika ikawa Babeli, ikakuwa new organization. Haya ni masuala ambayo Dada White alionyeshwa zamani, kwa hivyo si kweli. Dada White anaendelea kusema hivi, 14 MR Manuscripts Releases Volume 14 page 102 paragraph 1, anasema hivi, sikiza. The Lord Jesus will always have a chosen people to serve him. Atakuwa daima na watu ambao watamtumikia. When the Jewish people rejected Christ, the Prince of Life, he took from them the kingdom of God and gave it unto the Gentiles. Aliwapa wengine. Sikiliza. God will continue to work on these principles with every branch of his work. Mungu ataendelea kutumia mbinu hiyo na kazi yake yote, kanisa lake, watu wake, mbinu ambayo Mungu anaitumia. Dada White tayari ametumwambia. When a church proves unfaithful to the word of God, whatever their position may be, however high and sacred their calling, the Lord can no longer work with them. Others are then chosen to bear the important responsibilities. Tunaambiwa katika Roho Nabii, mfumo wowote, dhehebu lolote linapoasi Mungu na kupinga ukweli ambao Mungu aliwapa, Mungu hawezi kufanya kazi na wao. Wakati wanakubaliana na miungu ya dunia. Tunauliza leo, maana wanasema wana matengenezo, wameacha kanisa, wana matengenezo, wamesema. Sasa tunauliza swali, mambo ya Pathfinder marching, candle lighting, kuwakisha mishumaa za kishetani, mambo ambayo ni kama hayo, Mungu aliyasema wapi katika Biblia na katika Roho Nabii? Wayahudi walikataliwa na Mungu kwa sababu waliunganika na mitindo ya kidunia, the heathen. Leo wamechukua Mungu wa Roma, anaitwa the Trinity God of Babylon.
Mungu ambaye hajulikani na Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu ambaye baba zetu hawakumtambua, leo anaabudiwa katika kanisa la Kisabato. Tena wanasema vizuri katika vitabu vyao, wanasema we worship a triune God, the Trinity God of Babylon. Viongozi wamekubali. Haya ni mambo ambayo Mwalimu Kisieza hata yagusia wala hata yatafakari wala hatataka kupita laini hiyo, maana hapo ndiyo kuna hoja. Sisi ambao tunasema kanisa la Kiadventista General Conference SDA limekuwa Babeli, tuko na hoja, tuko na sababu za kusema, na hakuna mwalimu yeyote chini ya General Conference ambaye anaweza kupinga mada ambazo tunazisimamisha. Wacha vile wanasema tumeasi, wakati ambapo tunasoma Selected Messages book 1 page 204 paragraph 2, Dada White anatuambia vizuri ya kwamba shetani atasababisha viongozi walete kitu kinaitwa new organization. The enemy of souls has sought to bring in the supposition that a great reformation was to take place among Seventh-day Adventists. Na anauliza, were this reformation to take place, what would result? Matokeo ni gani? The principles of truth that God in his wisdom has given to the remnant church would be discarded. Watakataa. Na anasema vizuri, our religion would be changed. The fundamental principles that have sustained the work for the last 50 years would be accounted as error. Unaona? A new organization would be established. Muulize Mwalimu Kisieza. General Conference SDA leo, is it a new organization or is it the church that was there in the times of Ellen G. White? Unaona? Tasema ni ile ile. Lakini cha ajabu ni ya kwamba viongozi wa GCSDA leo wameanzisha kitu kinaitwa a new organization. Wameondokea misingi na mafundisho ya kwanza. Sasa wanaposikia sisi tunaitwa Old SDA, wanatuuliza wapi katika Roho Nabii? Old SDA maanake tunarudi katika misingi ya kweli ya awali. Lakini GCSDA ya sasa inaitwa new organization. Hiyo ndiyo tofauti. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anaweza kutusi kanisa la Mungu la kweli ambalo limesimama katika misingi ya kweli. Hilo kanisa sio le dhehebu. It is not the national establishment. It is not the various denominations. It is the people that love God and keep his commandments, where two or three are gathered in his name. Anasema Christ will be there. For the presence of Christ alone can constitute his church. Kwa hivyo kanisa la Mungu sio General Conference. General Conference ni mfumo ulioasi ambao unadai kuwa kanisa la Mungu ambalo Mwalimu Kisieza analitetea. Hilo si kanisa, hilo linaitwa Jesuit Organization. Limefanya mkataba na Roma. Limeingiliana na Wakatoliki. Hiyo si kanisa la Mungu. Wakati Israeli waliingia katika uasi, Biblia inasema katika Yeremia 3:2 inasema, hata hivyo umekuwa na kipaji cha uso cha kahaba na mvua ya manyunyu imezuiliwa. Waligeuka wakawa Babeli. Mungu akazuia manyunyu ya mvua. Hatuwezi kutetea system ya uasi. Hakuna Mungu aliwahi kusema tutetee system yoyote iliyoasi ukweli na tuliitanisha na kanisa lake. Mungu hajawahi kusema. Tunauliza tena, ni wapi mitindo ya Pathfinder iliwahi semekana katika Biblia na Roho Nabii ni sehemu ya kanisa la Mungu? Ni wapi miungu ya Babeli, ya Roma, ya Trinity iliwahi kusemekana ni sehemu ya kanisa la Mungu? Ni wapi Roho Nabii na Biblia iliwahi kukubali watu wa Mungu waingiliane na Wakatoliki? Kwa nini Mwalimu Kisieza hauwezi kupitia laini hizi? Matatizo iko wapi? Kwa nini unatetea hoja ambayo itakuwa mzito kwako? Jameni, hoja hii ni mzito, ni hoja ambayo haiwezekani kuitetea. Tayari tunaona katika Roho Nabii tumeelekezwa ya kwamba dunia ikiingia katika kanisa limekuwa Babeli. Sasa ninasubiri nisikie dunia haijaingia kanisani, tuanzie pale. Lakini mpaka sasa ulimwengu umeingia kanisani, umefanya ndoa. Kwa hivyo kanisa hilo, system hiyo ya GCSDA tayari limekuwa Babylon. Kwa hivyo kanisa la Mungu haliwezi kuwa pale. Maana kanisa la Mungu limesalia katika ukweli, Biblia na Roho Nabii, kama vile waanzilishi wa imani wa Adventista wa Sabato walivyofundishwa, wakaweka misingi yao. Hapo ndiyo kanisa la Mungu liko. Old Wako katika mapito ya zamani, Yeremia 6:16. Mungu alikuwa anaambia Israeli, simameni katika njia kuu muone, mkaulize habari ya mapito ya zamani, msije mkaingia katika new organization, mtaenda Babylon. Simameni katika njia za zamani, old paths. Hapo ndiyo jina linatoka Old SDA, ile ya kwanza ambayo Mungu alianzisha mwenyewe, sio hii ya mabendera na matarumbeta ambayo huenda wazimu wanainua mabendera na kumachi barabarani. Sio hii. Hii si kanisa ya Mungu. Haiwezekani, haijawahi kuwa, na Mungu hajawahi kuwa na watu ambao wanaoita waenda wazimu tena wanakuwa ni watumishi wake. Haiwezekani. Tutaendelea kumfuatilia Mwalimu Kisieza. Awamu ya kwanza hiyo, tunajiandaa kuja awamu ya pili. Bwana azidi kuwabariki sana. Tunaendelea kupuliza tarumbeta tukionya watu wakae katika misingi ya kweli, na pia tukirudisha watu katika imani ya kwanza ya Waadventista wa Sabato. Vituko ambavyo vimetokea duniani miongoni mwa Wasabato tunapinga, tutapinga mpaka mwisho, tukiwaonya watu wasihusike na mfumo mpya ulioasi, na tusiitetee, maana Mungu hatakubali. Bwana awabariki sana.